Usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, issue ambayo nimekusogezea this time around, issue ambayo inamhusu Mzee Majuto, na kabla sijaendelea nikumbushe tu kwamba Majuto alikuwa alienda nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi, na mara baada ya kurudi nchini India tulimuona pale mwenyewe aliongea kwamba anaendelea vizuri na alimshukuru Mungu, na pia alipelekwa katika hospitali ya Muhimbili pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini leo kulikuwa kuna uvumi toka asubuhi ambao unaendelea kwamba Mzee Majuto amefariki na ishu kama hizo hapo. Na Mzee Majuto mwenyewe amejitokeza kukanusha uvumi huo wa kifo siku chache baada ya kurudi Bongo akitokea nchini India alipokuwa amekwenda kupata matibabu. Msanii mkongwe wa vichekesho nchini Amri Athumani almaarufu kama King Majuto amekanusha uvumi ulioenea kuwa ameshakufa na kusema yeye bado yupo hai. Mimi sijafa, mzima jamani, kama Mwenyezi Mungu atanichukua nikifa basi naomba mje mnizike kwa wingi sana na mniombee ili niende mahali pazuri. Tulimpenda sana rafiki yetu Kanumba lakini akaondoka, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio anatupenda zaidi. Alivyosikika Mzee Majuto akisema na akifunguka, na of course sio kitu kizuri, au sio? I hope full mwenyewe utakuwa na mawazo yako, maoni yako, basi usite kudondosha katika sehemu ya comment section. Je, inakuwaje kwaje watu wanazushia vifo? Na sio mara ya kwanza tulishamuona hadi Mwana FA na Millard Ayo na issue kama hizo hapa, au sio? Wewe unaichukuliaje issue? Basi usisite kudondosha mawazo yako chini ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hapo utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda sana. Thanks for the love and support. Sisi Uno, me I'm out yo, bye.